Ni takribani miaka 20 sasa tangu mwaka 2004 ambapo bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB ilianzishwa na imekuwa ikitegemewa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita kuelekea vyuo vikuu. Bodi ya mikopo inajivunia mafanikio ya aina yake katika safari ya miaka 20, ikiwamo ongezeko la idadi ya wanufaika pamoja na ongezeko la bajeti, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo elimu ya juu Daktari Bill Kiwia, mpaka sasa bodi hiyo imehudumia vijana wa Kitanzania zaidi ya 800,000 kwa kiwango cha zaidi ya shilingi trilioni 8.
Taasisi yetu sisi hii ya bodi ya mikopo ina unyeti fulani kwa sababu inagusa maisha ya watu, na haya maisha ya watu ni maisha ambayo ni ya kudumu muda mrefu, sababu mtu akishapata digrii yake ina maana tunatarajia anaenda kupata kazi, ina maana tunatarajia anaenda kuanza maisha, anaanzisha familia, anachangia kwenye uchumi na kadhalika. Kama alivyosema mkurugenzi wangu wa mawasiliano, kwa sasa tumeshatoa jumla ya trilioni 8 kwa wanufaika mbalimbali nchi nzima, na katika hizi trilioni 8 kuna jumla wanufaika karibu 830,000 ambao hawa ni wanufaika ambao tumewapa mikopo yetu kwa ngazi mbalimbali. Na kwa mwaka huu wa fedha peke yake tumeshatoa kiasi cha bilioni 787 kwa ajili ya wanufaika 245,799.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo elimu ya juu Daktari Bill Kiwia, kuelekea maadhimisho ya miaka 20 ya bodi hiyo, bodi hiyo imezindua matukio makuu matatu ambayo ni mbio za hisani maarufu kama HESLB Marathon, maonesho ama kliniki mikoani, pamoja na kongamano ambalo litawakutanisha wadau mbalimbali katika kujadili safari ya miaka 20 ya bodi hiyo katika taswira ya miaka ijayo.
Kwa hiyo kutokana na hayo, maadhimisho haya yatakuwa na matukio kama yafuatayo ambayo ni ya muhimu. Kwanza, kutakuwa na mbio za hisani ambayo hii inaitwa HESLB Marathon. Lakini pili, tutakuwa na maonyesho na huduma mikoani, yani tutakuwa na kliniki ambayo tutazungumza na wadau wetu ambao ni wanafunzi watarajiwa. Lakini mwisho kabisa tutakuwa na kongamano ambalo hili kongamano litaambatana na mchapalo, yaani high level symposium pamoja na dinner gala. Lengo ni nini? Lengo kwenye hili kongamano ni kufanya tafakuri, ni wapi tumekosea na wapi tulitoka, lakini vile vile kufanya tafakuri wapi tuelekee na vipi tuende.
Aidha, Daktari Kiwia amewataka Watanzania kushiriki katika matukio hayo ikiwamo mbio za hisani zitakazofanyika Februari 15 mwakani katika viwanja vya Farasi jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi wa mbio hizo atakuwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, huku tukio la mkutano wa kilele likitarajiwa kufanyika Februari 17 mwaka 2025 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC Dar es Salaam, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa pamoja na hayo, pamoja na kwamba tunafanya marathon na kuadhimisha miaka 20, vile vile lengo letu kama bodi ya mikopo ni lazima tuwajibike kwa jamii, corporate social responsibility. Na pesa itakayopatikana hapa kwenye hii marathon, tunalenga katika kuchangisha fedha hii na kununua vifaa vya maabara kwa ajili ya shule za sekondari, na tumeteua shule mbili za sekondari ambazo tutawapatia vifaa vya maabara. Lakini sio hivyo, vile vile tunataka vile vile kuboresha kituo cha mawasiliano cha bodi ya mikopo ili kituo kile kiwe cha kisasa na chenye kutoa huduma bora zaidi na kwa ufanisi. Hilo lilikuwa ni tukio la marathon, na mgeni rasmi tunatarajia awe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukio la mwisho ambalo ndo tukio kuu ni tukio la kongamano ambalo litaambatana na mchapalo. Tukio hili ni tukio kuu kwa sababu ndo kilele cha maadhimisho ya sherehe zetu au shamra shamra zetu za miaka 20.
Tukio hili tumekusudia kulifanya tarehe 17 mpaka tarehe 18 Februari 2025 katika kituo cha mikutano ya kimataifa cha Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Kwa nini tumekusudia kufanya katika tukio hilo? Kwa sababu ambazo nitazielezea kama ifuatavyo. Kwanza, mgeni rasmi kwenye tukio hili tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni kwa sababu amekuwa yeye ni champion, amekuwa yeye ni mdau, na amekuwa yeye ndo ameshika ile bendera kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za wanafunzi.
Maadhimisho ya miongo miwili ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu hapa nchini yanabebwa na kauli mbiu inayosema athari chanya, ubunifu pamoja na huduma, ambayo inaakisi dhamira kuhakikisha HESLB inaendelea kuwawezesha Watanzania kupata elimu ya juu. Nikiripotia Dunia Duara kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.